Hello mda wetu, tunakualika ungane pamoja nasi siku ya leo. Asante kwa kuchagua Hope Channel Tanzania. Tuko tayari kupata wasaa makini na muhimu sana pamoja nayo katika kipindi cha Jiko Salama, wasaa ambao tunajifunza pamoja nawe namna sahihi ya kuendelea kuboresha afya zetu kupitia vyakula ambavyo vinakuwa vimeandaliwa katika majumba yetu. Na katika wasaa wa Jiko Salama tunajifunza namna sahihi ya kuendelea kutunza afya yako kwa kuzingatia kanuni bora za afya, maelekezo ya muhimu, vyakula ambavyo unaviandaa, kila kimoja ambapo kinakuwa na faida katika mwili wako. Kwa hiyo hiki ni zaidi ya kipindi, ni darasa. Kwa hivyo basi tega sikio hapa pamoja nasi kuendelea kujifunza. Siku ya leo tumeandaa nini? Punde si punde tarejea hapa tukujuze, tukiwa na mpishi wetu ambaye kwa muda wake thamani kabisa anahakikisha kwamba unapata kilicho bora. Mimi ni Aniva Mongola, asante sana kwa ajili ya Uzima Milele Ministry ambao wanahakikisha kipindi hiki kinakujia kwa uzuri, kukusaidia kupata elimu ambayo itakusaidia kuendelea kuboresha afya yako. Tega sikio, endelea kusalia pamoja nasi, tukirejea hivi punde tukiingia jikoni, tunapika nini leo? Tutarejea hivi punde. Waswahili wanasema subira yavuta heri. Basi tumerejea na sasa hivi punde tunaelekea jikoni tukajifunze kile ambacho mpishi wetu ametuandalia, na nakumbusha kila siku kwamba ili kipindi hiki kiwe na tija kwako, chukua kalamu na daftari ukaweze kuandika, alafu kesho kesho kutwa waandalie wanafamilia na wale unaowapenda, hata wewe peke yako kama unaishi mwenyewe hapo, jiandalie, tunza mwili wako, furahia matunda ya Jiko Salama. Tunaenda jikoni sasa, karibu ungane pamoja nasi. Dada Juliet, habari yako?
Salama.
Habari ya majukumu na hongera kwa kazi nzuri ambayo unaendelea kuifanya kwenye Jiko Salama.
Asante, hongera pia kwa kazi.
Asante sana. Tuko tayari leo pia kujifunza. Tunaendelea kupokea sana mrejesho kutoka kwa wadau wetu kwamba vitu ambavyo naviandaa inakuwa ni mambo mazuri sana. Leo tufahamu, maana naona tayari jiko letu limependeza, linavutia sana na inaashiria uumbaji wa Mungu, na sisi tunatamani basi tuutumie vizuri. Tunapika nini leo dada Juliet?
Leo jikoni tutaenda kupika uyoga. Tutakuwa tuna uyoga na tutakuwa tuna na ndizi hizi hapa, ndizi mzuzu anaziita. Zile ndizi tamu. Kwa hapa tutakuwa tuna mahitaji yetu ya leo, tuna uyoga, huu ni uyoga mkavu. Alafu tuna hii ni green beans, ni yale maharage machanga. Alafu tuna hoho ya njano, lakini pia tuna hizi hoho nyekundu. Alafu tuna kitunguu maji hichi kimoja kikubwa, tunazo carrots, tuna kitunguu swaumu, tuna mafuta ya kupikia, mafuta ya kupikia ya nazi. Alafu hapa tuna giligilani pamoja na chumvi.
Okay. Katika vitu ambavyo umevionyesha leo, mate yananitoka, ninatamani sana kusubiria hiki ambacho kinapikwa siku ya leo. Nimeona uyoga hapo. Itakuwa ni tuhitaje hiki chakula? Tuanzie hapo kwanza.
Sasa hiki chakula nahisi tutaita ni uyoga na ndizi au ndizi na uyoga, lakini sana sana tunapika ni uyoga.
Okay. Okay.
Yeah, mboga yetu itakuwa uyoga, alafu wanga wetu utakuwa ni ndizi.
Ninatamani. Okay. Ninatamani kufahamu moja kati ya vitu ambavyo ni adimu sana kwenye milo yetu wa Tanzania wengi ni uyoga kwa sababu ya upatikanaji wake. Nafai kufahamu, ninatamani kujifunza pia kwa nini umeamua tupike uyoga na faida hasa za afya zinazoambatana na matumizi ya uyoga katika milo yetu.
Yeah. Okay, hapa leo tumeamua kutumia uyoga. Cha kwanza uyoga ni substitute nzuri ya nyama. Kwa mfano kwa mtu ambaye anatamani Ameacha kula nyama au anatamani mboga tofauti lakini ambayo ina ladha nzuri. Kwa nyama uyoga ni substitute nzuri kwa nyama, kwa sababu kwanza ukiupika unakuwa na taste ambayo karibia inataka kufanana na nyama ya kuku. Lakini pia kingine uyoga ni mmea, lakini kwenye mboga mboga pia uyoga una protini kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia uyoga una nyuzi nyuzi kiasi. Lakini kingine pia kwenye uyoga unasaidia sana kwa watu wenye magonjwa kama wenye uvimbe, inasaidia sana kupunguza uvimbe na kupunguza sumu. Lakini hapa tuna ndizi, hizi ndizi mzuzu. Hii ni aina nzuri ya wanga. Tunasema ni wanga tata. Zina sukari ndio, lakini ni wanga tata nzuri kwa watu ambao wale ambao either anapambana kupunguza uzito, lakini kuna watu ambao tayari wanakuwa na kisukari, kwa kitamani ka kitu ambacho kina sukari kidogo, option ya ndizi hizi anaweza akatumia kwa sababu yenyewe ina ufyonzaji wake wa sukari unakuwa sio haraka sana, kwa hiyo inasaidia. Kwa hapa sasa tutaendelea kuandaa. Basi hapa tunaendelea sasa kuandaa chakula chetu. Hapa tutaanza kwa kuandaa uyoga. Hapa uyoga wetu huu ni mkavu.
Sawa.
Unaweza ukatumia pia uyoga ambao ni ule ambao bado ni ule mbichi. Lakini kwa sababu tumepata uyoga mkavu, cha kwanza tunatakiwa kulainisha kidogo kwa kutumia maji. Kwa Kiingereza wanasema una rehydrate, yani upate unyevunyevu kidogo.
Upate unyevunyevu. Sawa sawa.
Ungekuwa ule mbichi ni tayari kwa kuupika. Kwa sababu hapa tunaweka uyoga wetu hapa kwenye chombo, then tutaweka maji ya moto. Tutayamimina. Lengo la kuweka hivi maji ni kulainisha. Kwa hiyo sio kwa sababu hautakiwi kuweka maji yakakaa muda mrefu mpaka ukawa teketeke. Kwa hapa tumeweka hivi maji ili ulainike. Kwa hiyo sasa nitafunika hapa kwa dakika 10 ili uyoga upate unyevu unyevu.
Sawa.
Kwa hapa tunaufunika uyoga wetu. Kwa hiyo baada ya dakika 10 hapa au 15 tutakuja kuangalia uyoga utakuwa umelainika kidogo. Sasa wakati tunaendelea uyoga unaendelea, sasa tutaendelea kuandaa mahitaji mengine.
Sawa. Haya, mtazamaji, tunakukumbusha kwamba leo tunapika ndizi mzuzu pamoja na uyoga, na mpishi wetu ameshaonyesha mahitaji mengine ambayo yatatumika kwenye hili pishi la leo. Kwa hivyo basi, kwenye mchakato wa kuandaa chakula chetu kuna ndizi mzuzu hapa, na mpishi wetu alituambia faida zinazotokana na matumizi ya hizi ndizi kwa ajili ya kuendelea kuboresha afya zetu. Kwa hivyo basi tunazimenya ili zikaweze kufaa kwa ajili ya matumizi, ikiwa ni sehemu ya mchakato wa chakula chetu siku ya leo. Nikwambia hapo awali kwamba mimi kwa kweli natamani sana kukionja chakula hiki kwa sababu uyoga ni moja kati ya vyakula ambavyo ni vizuri sana sana sana. Ladha yake ya pekee ni nzuri, na kama utatengeneza hapo nyumbani kwako pia itakuwa ni jambo zuri ili ukaweze kufahamu na kuhakikisha kwamba familia yako inakuwa na vyakula tofauti tofauti, ladha tofauti tofauti. Hakikisha meza yako inavutia kila siku. Baada ya kuwa na chakula cha aina moja, leo umepika ugali marage, mchana ubwabwa marage, unabadilisha ili chakula kikaweze kuwa na mvuto na wanafamilia wako wale ambao unawaandalia, hata wewe mwenyewe pia ukaweze kupata hamasa kwa kile ambacho nakuwa unakitumia. Dada Juliet, marafiki zetu wanatamani kufahamu kwa niaba yao uyoga unaweza ukapatikana hasa katika maeneo yepi, hasa kwa sisi ambao tunaishi maeneo ya mijini?
Uyoga sana sana unaupata kwenye supermarket nyingi zinakuwa zina uyoga, lakini pia unaweza ukapata kwenye kwa mfano kama soko lile soko la Kisutu pale unakuta wanakuaga na uyoga. Lakini ukienda pia maduka mengi ambao wanauza, wale watu wanauza vyakula asili, wanauza nafaka nafaka zile nyingi unaweza ukapata. Kwa hiyo uyoga tu unapatikana
Kwa hiyo sana sana kwa maeneo ya mijini na maeneo ya kwenye supermarket.
supermarket, sana sana kwenye supermarket. Magengeni uyoga unapatikana kwa tabu kidogo.
Sawa, asante sana. Na upatikanaji pia wa hizi green beans, nadhani wakulima wengi hapa nchini sio wengi wanaozilima, Zinapatikana hasa pia katika maeneo gani?
Green beans ukienda tu masokoni, masoko mengi yanakuwa na green beans. Ni vile tu sisi hatujakuwa na culture ya kula.
Hatujazoea sana.
Lakini maharage mabichi unapata sehemu kwenye masoko mengi sana. Masoko karibia yote hapa mjini unapata.
Sawa sawa. Okay. Mama, unaandaa chakula, dada, hata kama ni baba ni kaka, unaandaa chakula. Chakula usipike tu kakiweka ili mradi. Ni muhimu kikawa na mvuto, kikapendeza, ukakipangilia vizuri ili kikampatia hamasa yule ambaye anaelekea kula. Kama ukiangalia uumbaji wa Mungu hapa, hizi rangi tofauti tofauti, nafikiri baadaye mtaalamu atatuambia, mpishi wetu, kwamba ninaamini kabisa kwamba Mungu ana makusudi. Green beans hapa zina rangi hii ya kijani, karoti zina rangi hii ya njano, kuna hizi pilipili hoho zenye rangi, kitunguu hapa kina rangi yake pia ya zambarau fulani hivi. Naamini kuna makusudi. Ukiangalia tu hizi rangi jinsi zilivyokaa tu hapa, kuna kitu fulani hivi kinavutia. Kwa hiyo basi na ukiandaa chakula, weka mpangilio mzuri, chakula kivutie, ili yule ambaye anakaribia kula, hata kama mwenyewe umejipikia, basi chakula kiwe na mpangilio mzuri, kikupatia hamasa ya kula, si ndio? Sawa. Ni kwa nini pia tutatumia kitunguu kwenye hiki chakula chetu leo? Kina manufaa gani pia kwenye mwili?
Kitunguu kinasaidia kwa ajili ya kusaidia, zinasaidia vitu vingi. Lakini cha kwanza kinatupa harufu na ladha nzuri. Lakini kitunguu pia kinasaidia mzunguko mzuri wa damu kwenye mwili.
Sawa sawa. Okay.
Ni dawa pia kwa vitu mbalimbali.
Sawa.
Kwa hiyo tunashauri wote tuwe navyo. Hapa nimeweka tu vingi vya kutosha kwa ajili tu kutengeneza ladha nzuri zaidi kwenye mboga yetu. Haya, hapa sasa tukiangalia uyoga wetu umeshalainika. Unaweza tuliweka maji ya moto.
Ambao tuliweka maji ya moto, hatukubandika jikoni.
Yeah, tukubandika, tulichemsha maji ya moto tumeuweka kwa muda kidogo.
Sawa.
Na lengo la kuweka ni ili uyoga tu ulainike na sio uwe na maji sijui teketeke, sababu uyoga pia ukiwa na maji haunogi sana. Kwa hapo sasa tunauchambua tu kidogo uyoga wetu. Alafu tutachuja, tutatoa yale maji ambayo tuliyanani mwanzoni.
Sawa sawa.
Alafu sasa tunaenda
Kwa hiyo maji yanayotumika ni yale ya moto, lakini yanakuwa ni wastani tu kidogo, ambayo yatafanya kama umetumia, hatua hii inafaa kwa kama umetumia uyoga mkavu.
ya moto. Kama ni uyoga ambao ni mbichi tayari, hauhitaji maji tena. In fact kama ni uyoga mbichi hata kuosha na maji au ushauri, mfano kama unataka kusafisha unatakiwa ulowanishe kitambaa ufute, kwa sababu uyoga una tabia ya kufyonza maji na ukiula ukiwa umefyonza maji mengi
Hauna ladha nzuri.
na una ladha nzuri. Yes.
Sawa.
Sasa uyoga wetu uko tayari, umelainika, tumeshauchambua. Basi sasa tunaenda kuuchuja kutoa yale maji, kwa sababu supu kwa sasa hizi hatuihitaji kwenye pishi letu. Lakini supu unaweza ukahifadhi ukatumia kwa matumizi mengine. Unaweza ukatumia kama tu stock ya supu, kwa hiyo ukatumia labda kwa mapishi mengine, labda ya chakula.
Sawa.
Kwa tuna drain vizuri ili maji yale yale kama yamefyonza maji zaidi yatoke.
Yatoke. Ibaki ule mkavu sasa, kama ule ambao hauna maji maji sana. Sawa sawa.
Okay, sasa hapa tutaenda kupika. Sasa tuko jikoni hapa tayari kwa kuanza kupika. Kwenye pani yetu tutaweka mafuta. Mimi napenda kutumia kupima mafuta kwa sababu mafuta tukimimina tu most of the time tunakuwa tujapima. Sasa inategemea na kiwango cha chakula unapikia watu wangapi. Lakini angalau kwa kila mtu chakula chake kisizidi nusu kijiko. Kwa hapa nimeweka vijiko viwili na hiki cha tatu. So utaangalia, utapunguza, utaongeza kutokana na kiwango kiasi cha chakula na idadi ya watu unaowapikia. Tukishaweka hivyo mafuta, tutaacha yapate moto kidogo. Na hapa nakumbushia tu tumetumia mafuta ya nazi. Kati ya mafuta ambayo yanafaa kwa ajili ya unaweza ukayakaanga, unaweza ukayapika na yasiharibike wala mwilini yasiyo yameleta madhara yoyote, tofauti na mafuta mengine ambayo hayashauriwi. Kwa sababu kwa hiki chakula nakaanga na ni kwa sababu natumia mafuta ya nazi yaliyokamuliwa, hata kwa kufanya bado yanakuwa na afya tofauti na mafuta mengine. Kwa hapa nitaweka vitunguu.
Tutavikoroga kidogo. Hapa nafunika kidogo, nataka kwa dakika chache kama dakika 2 au 3 vitunguu vilainike kidogo. Hapa ni kutengeneza tu kale kaharufu kazuri na kuwe na ladha tofauti, maana ukikipika kwa kukichemsha na kukaanga ladha inakuwa ni tofauti. Kwa hapa sasa tutaenda tutaweka huu uyoga. Tutaweka uyoga hivi mwanzoni ili ukauke upate na hii aroma nzuri ya vitunguu. Tutaweka chumvi pia moja kwa moja ili uyoga wetu ufyonze chumvi vizuri. Hapa sasa tutafunika kwa dakika 5 na huku unaweka moto wa wastani visiungue. Sasa hapa pembeni tulikuwa tumesema tutatengeneza na ndizi za kuchemsha. Kwenye sufuria nyingine hapa sasa tunaenda kuweka, tutaweka ndizi, tutaweka zile ndizi ambazo tulizikata. Tutazipanga vizuri, unaweza ukatia chumvi, lakini kwa leo kwa pishi letu hatutaweka chumvi, kwa hiyo tutazipika tu zibaki na sukari. Kwa hiyo tutatia maji kiasi kwa ajili ya kuziivisha. Baada hapa tutafunika, ile tutaziacha zichemke. Hapa hizi zitachemka mpaka kwa dakika kama 10, 15, maji yakaukie. Baada hapo ndizi zinakuwa ziko tayari. Hapa naweka kipande kimoja cha hiki cha kitunguu saumu na kiweka mwanzoni kwa ajili ya kupata harufu na kale kaladha mwanzoni. Lakini kuna vile vipande vingine nitakwangulia mwishoni. Uyoga wetu ushaanza kubadilika rangi, umeanza kuwa kama una kirangi rangi fulani unapata. Kwa tutapika hivi kama unaona paka kwenye pani unaona vimekaukia. Sasa hapa tunaenda kuweka mboga mboga zetu hizi zingine. Tunaanza na hizi ambazo kidogo ni ngumu kuiva, afu tutafuatia vile vingine. Kwa hapa tutaweka sasa green beans hizi na carrot. Hizi tunatakiwa tunapunguza moto pia ziendelee kuiva kwa mvuke. Tutafunika pani yetu hapa kwa dakika 5 mpaka dakika 8 au zaidi, inategemea na wingi tu. Kwa hiyo utakuwa unakuja kama unapika hivi unakuwa unachungulia, unaangalia mboga mboga zako zisilegee sana.
Tayari sasa tuhitaji hata kupika muda mrefu. Ziko tayari hapa sasa. Mwishoni hapa tumeweka hizi ni hoho zetu zile za nyekundu pamoja na za njano, na hizi tumeziweka mwishoni ili kuweza kupata ile vitamin C. Tunajua vitamin C ukiipika kwa moto mkali na kwa muda mrefu inapotea. Kwa hiyo tumeweka mwishoni. Lakini ukiangalia green beans zetu hizi pamoja zinakuwa zimebakia na ule ukijani wake. Kwa hiyo zinakuwa zimepreserve vile virutubisho lakini na fibers. Sasa tutaweka hii giligilani kwa ajili ya kugarnish na ladha, lakini kuna hichi kitunguu saumu ambacho tumekiweka pia mwishoni. Kwa hapa tutakoroga vichanganyike vyote vizuri, alafu ndani ya dakika moja tunaepua na uyoga wetu unakuwa uko tayari. Sasa hapa wakati unapika unaweza ukaamua kuongeza labda ndimu, ukaongeza pilipili manga, ukaongeza manjano, ukaongeza viungo vingine vingi, paprika, sijui soy sauce na vingine. Lakini kwa sababu tumetamani chakula chetu kisiwe na vitu vingi sana, kwa hiyo tumetumia tu baadhi ya viungo. Lakini pia inashauriwa kutokuweka vitu vingi sana kwa wakati mmoja ili uweze kupata faida zote za chakula. Kwa hapa sasa tufunike tu kwa visekunde vichache tu ili hivyo vitu tulivyoweka mwishoni uweze kupata kuiva kidogo. Chakula kiko tayari kwa kuliwa. Na hapa kwenye chakula chetu tumepika uyoga. Tulikuwa kuna uyoga, kuna green beans, kuna carrots, kuna hizi hoho nyekundu na za orange na za njano. Alafu kuna kitunguu maji, tumeweka coriander leaves, tumeweka ni giligilani, tumeweka kitunguu saumu. Alafu huku kwingine tulitumia pia na mafuta ya nazi ya kupikia. Alafu hapa tuna ndizi tumezichemsha tu.
Okay. Wakati tunafanya maandalizi ya haya mahitaji ya chakula chetu, tukawa tunatafakari pia uumbaji wa Mungu na vile ambavyo mimea ina rangi tofauti tofauti. Ninatamani kufahamu siri ya hizi rangi kwenye chakula. Tuanze na hii pilipili hoho hizi za rangi nyekundu na njano.
Okay, kwa vyakula vyenye rangi kwenye pilipili, kwenye rangi, vyakula vyenye rangi ya njano pamoja na rangi ya orange, vingi vyao vinakuwa na vitamin A kwa wingi, lakini njano pia inakuwa na vitamin C, lakini vinasaidia sana kwa ajili ya macho, ngozi na immunity kwa ujumla. Alafu vyakula vya kijani vingi kwa asilimia kubwa vinasaidia kwa ajili ya kudetox, wanasema kuondoa sumu, kusafisha mwili.
Kusafisha mwili.
Kwa hiyo ni vizuri kwa ajili ya liver function, kwa ajili ya ini, kwa ajili ya kusafisha. Alafu vyakula vyenye rangi nyekundu vingi hivyo hapo ni kwa ajili ya mzunguko wa damu, lakini pia ni kwa ajili ya afya ya moyo.
Ndio.
Kwa watu wenye changamoto za moyo, pressure na nini, vyakula vyekundu. Lakini tukiona vyakula vya rangi ya zambarau, purple, hii hapo ni kwa ajili ya ni strong antioxidant, yani zina uwezo mkubwa sana wa kuondoa sumu kwenye mwili. Kwa hivyo sana tuongelee kitunguu maji kile cha kama ni zambarau na vyakula vingine vingine vya zambarau. Vyakula vyeupe ni vizuri kwa ajili ya afya ya tumbo, gut health, kuweka mambo ya tumbo vizuri, kusafisha. Basi ndio hivyo. Kwa tule vyakula kwa rangi zake zote. Vyote vina faida. Kwa unapokula kwa pamoja unapata faida ya pamoja, unapambana pia na magonjwa, mwili unakuwa imara.
Asante sana dada Judith, nakushukuru sana. Haya, kama tulivyokuambia, chakula chetu kipo tayari na kama unavyoona kinavutia sana sana sana.
Na mgeni wetu aliyetembelea leo jikoni yupo tayari kuonja ili atupatie mrejesho kwamba chakula hiki kama vile ambacho kinaonekana na kwa ladha nzuri, mpangilio mzuri, je, kile kinachoonekana ni uhalisia? Lakini majawabu atatupatia mgeni wetu ambaye ametembelea leo hapa jikoni. Tulikuwa napika pika, akasikia harufu nzuri, akasema jamani, kunani huko majirani, hodi. Haya, karibu mgeni.
Asante, nimesikia leo tunakula uyoga, lakini nikiangalia naona kama ni nyama hivi.
Uyoga. Oho.
Sasa nitakwenda kujua yaliyomo yamo.
Yamo.
Mimi nitawawakilisha
Sawa.
watazamaji wetu kwa siku ya leo.
Huo ni uyoga. Mpishi wetu amepika pamoja na ndizi. Ndizi mzuzu zimechemshwa tu. Nasikia kuchanganyikiwa kama kuku hivi.
Mimi nadhani ni nyama hizi.
Hapana, huu ni uyoga mgeni.
Hamna uyoga wa hivi bana. Au ni kwa kuwa sijawahi kutumia uyoga.
Haujawahi?
Sijawahi.
Basi ndio mambo ya jiko salama. Siku nyingine ukisikia tunapika, usiende mbali. Sogea sogea, usisikie harufu harufu.
Hapana.
Unasogea.
Hii ni nyama hii.
Mambo mazuri kabisa.
Ila nimeona ni uyoga.
Huu ni uyoga.
Jamani ni uyoga. Ila utafikiri nakula kakuku hivi. Ni tamu.
Tena kuku wa kienyeji.
Jamani, mpishi wetu abarikiwe sana.
Abarikiwe sana, aishi maisha marefu sana.
Aishi maisha marefu.
Kwa vyakula vizuri kama hivi, hakika kuishi maisha marefu na baraka nyingi sana za kumsaidia mtazamaji wetu kuendelea kufahamu uandaaji bora wa chakula na kuweza kufahamu vyakula vya aina mbalimbali. Leo hii tumepikiwa uyoga bwana. Tutafakari uumbaji wa Mungu. Uyoga ni mtamu, mtamu sana. Uyoga umepikwa na ndizi mzuzu, lakini umetiwa nakshi ya vitu vizuri vizuri. Zimewekwa hapo carrot zile za carrot, zimewekwa pia pilipili hoho zile za rangi, yamewekwa majani zile maharage mabichi, green beans. Kitu kizuri kabisa. Ndio maana tunakukumbusha na mpishi wetu amekumbusha pia, hakikisha unapoandaa chakula kinakuwa na mvuto kwa ajili yako ya mlaji. Na Mungu ametupatia vyakula aina nyingi sana, vitumie kwa ajili ya kutengeneza afya yako kwa uzuri. Basi tunahitimisha hivyo, tunamshukuru sana mpishi wetu Dada Juliet ambaye ametenga muda wake thamani kumi za kichwa atafute vitu vizuri ambavyo vitatengeneza afya zetu. Ninaamini na utapata nafasi wakati mwingine chakula hiki ambacho kimeandaliwa siku ya leo hakijazoeleka na watu wengi sana. Tafuta muda wako wa ziada, nenda mahali kwenye supermarkets utaweza kupata uyoga, halafu tizama hiki ambacho kimeandaliwa hatua moja baada ya nyingine, ukapike, wafanyie surprise hapo nyumbani, alafu mambo yawe mazuri. Tutafurahi kwamba Jiko Salama kipindi hiki kitaweka tabasamu kwenye familia yako. Tunakutakia wakati mwema. Kipindi hiki kimeletwa kwako kwa ushirikiano na Uzima Milele Ministry ambao ni waandaaji wa maudhui ya afya kupitia mitandao mbalimbali. Unaweza kuwafuatilia ili kuweza kufahamu kile ambacho wanakuwa wamekufahamisha na kupatia elimu. Zaidi ya yote, asante sana kwa kuchagua Hope Channel Tanzania. Mimi ni Aniva Mongola, tukutane wakati mwingine kwenye Jiko Salama, mahali sahihi ambapo unatengeneza afya yako kwa uzuri na mahusiano yako katika familia yananogeshwa. Jamani, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Nakutakia wakati mwema. Asante kwa wewe shiriki kuletea kipindi hiki. Asante sana Justin Makoba pamoja na Sultan. Ukawe na wakati mwema. Asante kwa kuchagua Hope Channel Tanzania. Tukutane tena wakati mwingine kwenye Jiko Salama. Waalike na marafiki wengine.